Katika soka la Tanzania, moja kati ya mchezaji ambaye tunamshuhudia kiwango chake kikiwa kinakuwa siku baada ya siku ni pamoja na Clement Mzize, namba 9 ya Wananchi, namba 9 ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji Mzize bana, kadiri siku zinavyozidi kwenda tunamshuhudia akiendelea kufanya makubwa sana anapokuwa dimbani. Utakumbuka msimu uliopita hakuwaridhisha mashabiki zake kadiri walivyokuwa wanatarajia. Na lawama zilikuwa nyingi sana kwenda kwa mchezaji huyo, lakini pia ukiangalia mwanzoni mwa msimu huu pia performance ya Mzize haikuwa pale on point ukikompare na siku za hivi karibuni. Mzize anaonekana kuimarika, Mzize anaonekana kuwa mwiba sana kwa mabeki tofauti tofauti anaokutana nao uwanjani wanapokuwa wanacheza klabu ya Yanga dhidi ya timu nyingine tofauti. Kuelekea mechi ya kesho pia Mzize amefunguka bwana na kuweka wazi namna ambavyo baadhi ya wachezaji wenzake pale katika kikosi cha Yanga ambavyo wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanamjengea confidence, wanamjengea pia mbinu mbalimbali za kuwa mshambuliaji imara, lakini pia kuwa katika kiwango ambacho tunamshuhudia nacho. Sasa Mzize anasema kwamba kwa msimu uliopita mtu kama Fiston Kalala Mayele alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamhusia sana na kumpa mawaidha na kumjali sana, kujali kiwango chake kukua. Ni pamoja na Fiston Kalala Mayele, lakini mtu mwingine ni pamoja na Salum Abubakari Sure Boy, au unaweza kumuita Babu Kaju. Huyu hapa pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuinsisti, lakini pia wanampa inspiration ya kumjengea confidence anapokuwa uwanjani. Mbali na hivyo, mtu ambaye pia tunaweza tukasema kwamba ni kocha mchezaji Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou huko Burkina Faso. Mwamba kutoka Ouagadougou Burkina Faso, amekuwa pia mchezaji ambaye anahakikisha kwamba kiwango cha Clement Mzize kinaimarika na kwa pale on point. Kwa undani zaidi msikilize Clement Mzize mwenyewe akifunguka pale alipokuwa anapiga story na mwandishi wa habari. Kwa maelezo hayo ya Clement Mzize, una comment gani kuhusiana na hichi ambacho amefunguka, lakini pia kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho, nini mtazamo wako? Unadhani karata yako inaenda kwa nani? Ama Yanga ama Simba? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na ni VOT Sports kutoka VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X tunapatikana @VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, TikTok tunapatikana @VOT Media pamoja na YouTube ni VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa. Bye bye.
Ukiangalia msimu uliokuwa umepita, kama nikicheza ndani yupo Mayele, Azizi, Shua. Kiukweli ni watu ambao walikuwa wananikumbusha kwa muda mrefu sana. Yaani ni watu ambao walikuwa wananikumbusha sana, ni dogo wangu fanya hivi, fanya hivi, na hata nikiingia kocha huwa ananipa maelekezo sana kwa sababu anajua kijana nikimpa concentration nzuri anaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nashukuru sana, na hata sasa hivi kwa mfano nikiingia, Azizi ni mtu ambaye ananipa ile support sana.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.